Hii hoja ya kwamba vijana waleta mageuzi au wana mageuzi wako wapi na tunaondokaje na uchawa? Ni kweli kwamba uchawa ni tatizo kubwa sana ambalo sasa hivi linatusumbua kama taifa. Hilo halina ubishi sana, kwa sababu linaonekana ni tatizo ambalo limekuja kuwa na nguvu sana ndani ya miaka kama 7 sasa hivi au kama 8 tunaelekea nadhani. Walikuwepo, sio kwamba hawakuwepo, na serikali zote wamekuwa wapo watu wapambe kidogo, angalau wanatumia akili, wamekuwepo watu ambao wanafagilia hata mambo ambayo wakati mwingine wananchi wanaumia, lakini wamekuwa wachache na wamekuwa pia wakitumia kidogo angalau ustaarabu na utu. Wakati mwingine unakuwepo kwamba jambo ambalo linazidi huwa linadhalilisha utu wa watu, wanakuwa wanaheshimu na wanakuwa hawawezi kushadadia hayo mambo. Lakini taifa letu hapa lilipo sasa hivi ni kwamba uchawa, hatua tuliofikia ni hatua moja mbaya sana. Ni kwamba inakuwa ni kazi ambayo inaonekana ni kazi, yani ni kazi kama kazi nyingine, ni kama mtu anavyotoka kwake anakwenda shambani, kama kijana mwingine anavyotoka kwenda labda kwenye kazi yake, kama labda ni mtaalamu wa IT, ama mwingine anaenda kuuza nguo, labda na duka la nguo, kama mwingine ambapo anafuga labda mbuzi. Ni kama kazi zingine. Na bahati mbaya sana inatumika mbinu ya propaganda katika kuharibu vijana. Vijana hao wanaharibu kesho yao kwa sababu ya vitu vidogo kweli, kwa sababu vijana ambao wanatumika katika propaganda hizi na mambo ya uchawa na mambo ya kusifia, mambo ya kijinga ambayo wakati mwingine yalihitaji maswali zaidi kuliko kusifia na yalihitaji kuwajibisha viongozi wetu kuliko kusifia, ni vijana ambao bado hata maisha tu, yani ni si kwamba maisha, sio kwamba wana maisha mazuri, sio kwamba wanaishi mbinguni, sio kwamba wanaishi maisha labda huko kwenye nchi zilizoendelea. Tunaishi nao mtaani. Ni vijana ambao wanateseka, ni vijana ambao wanafanya kazi ambazo hakuna kesho, hakuna uhakika. Ni kwamba ukiumia hiyo kazi, kwa sababu kwenye haya maisha kuna level ya kazi, ukiumia tu wewe mwili wako tu ukiwa hauwezi, imekwisha. Lakini kuna watu ambao sasa hivi hata wakiumia, hata wakiwa wako vitandani, wameshajiandalia familia zao hazina shida. Lakini hawa vijana ambao hawajui kesho yao, hawana uhakika na watoto wao, wengine hata hawajaoa, hawana uhakika hata kumudu kuoa tu. Kuoa tu shangazi, sasa hivi ni ajenda. Watu wanashangaa vijana hawaoi, wao wanaume hawaoi. Ni kwa sababu maisha ni magumu. Mtu anampeleka wapi huyo binti wa watu? Kwa hiyo haya mambo yote yanasababishwa na uchawa ambao umepitiliza, ambao kwa kweli vijana wenyewe hatuna kwenye hiki, hatuna pa kupeleka tuseme labda lawama. Ndio nilikuwa nasema kwamba nimezungumzia kwamba hatuna mtu wa kumlaumu kama vijana. Vijana ambao kwa kweli wanatumika katika uchawa, vijana ambao wao wenyewe wameona choice yao ni kufanya kazi ya kusifia mambo ambayo kwa kweli hawa kusifia, na wanajua fika kwamba wanadanganya, na wanajua fika kwamba hiyo athari yake katika jamii yetu ni kwamba tutasifia vitu vya kijinga na baadaye kizazi chetu kitaumia, maendeleo hayatakuwepo, tutaibiwa resources zetu. Badala ya kutetea vitu vya maana, vijana wanakuwa hawafanyi hivyo. Kiukweli hatuna mtu wa kumlaumu, ni sisi wenyewe hatutaki kuwajibika. Na chanzo cha haya, vipo vyanzo ambavyo vinasindikia, ni kama tunajificha kwenye mambo fulani fulani. Kwa mfano, wengine wanasema maisha magumu, lakini uchawa haujawahi kubadilisha maisha ya Mtanzania, maisha ya vijana. Kwa mfano, shangazi, nakupa mfano mmoja, mradi wa Building Better Tomorrow, nadhani BBT, ule wa ambao uko kwa Bashi hapo, ambao unaleta mambo mengi sana sasa hivi. Ule mradi umeinclude vijana wasomi, shangazi, na BBT imeinclude vijana ambao ni wasomi. Mimi kwa nilivyoona wengi sana ambao walikuwa wamejisajili wakati ule ni vijana wengi walikuwa.
Ni kweli, ni kweli. Na wengine na wengi walitakiwa kusomea mambo ya kilimo. Ehe, endelea.
Kwa hiyo ni vijana ambao ni wasomi, vijana ambao angalau hata analysis yao ama uchambuzi wao wa mambo na upeo wao wa kuona mambo ni mkubwa sana. Lakini ogopa vijana wale sasa hivi wanafanyiwa utapeli na wizara pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hawawezi kujitokeza. Wewe mwenyewe nadhani ni shahidi, kwa sababu wewe umekuwa ukijaribu kuposti hata message zao, na wako nchi nzima wanateseka, ni kama wametelekezwa, ni kama hakuna chochote, ni kama ahadi zilizokuwepo za sijui mashamba atafanyiwa nini, sijui atafanyiwa nini, hiyo hapo ataboreshewa nini, hapo posho itakuweje, vile vitu Vimeyeyuka. Ule mradi ni upigaji, lakini wale vijana hawawezi, eti wasomi wa nchi hii ambao wanajua fika kabisa kwamba walienda kwenye project ya kutoa taifa hapa lilipo, hawawezi kujitetea, wanatuma vimessage. Ile ni ishara ya vijana, sijui ni waiteje, yani vijana waliolala, vijana ambao kwa kweli hapo nazungumzia tu element ya kwamba huyo anaweza kuwa nani. Obviously huyo kijana anakuja kuwa chawa, kuwa mtu wa kusifia sifia, kuwa mtu wa kuabudu, kuwa mtu wa kuabudu viongozi. Hawa vijana kama hawawezi kujitetea, kama taifa lazima tuone kwamba kuna tatizo kubwa mno. Vijana wasomi kwenye mradi wa BBT wanatuma message za siri. Walitakiwa wajitokeze, walitakiwa waandamane, walitakiwa wajirekodi, walitakiwa waweze hata kufanya protest. Hawawezi kufanya chochote kwa sababu wamekubali kuburuzwa, kwa sababu wanaamini kwamba kuabudu viongozi, kuficha matatizo ndio namna ya kufanikiwa. Wanaumiza taifa, tunaumiza taifa kama vijana. Kwa vijana lazima tukubali kuamka. Lazima, kuna watu wanatumia sana hizi hoja kwamba sasa unajua tutaelekea wapi kama maisha yenyewe ndio haya sasa, unajua tena tukifanya hivi tutafukuzwa. Ni bora tufukuzwe, ni bora tukose miaka miwili miaka mitatu kuliko kukosa miaka yote, kuliko kupeleka taifa letu ambako hakutakiwi kupelekwa. Kwa vijana na pamoja na vijana wengine tunatakiwa tuelewe kwamba tuna jukumu kubwa la katika taifa hili, wenye nguvu, wenye uelewa, kutumia uelewa wetu kuachana na mambo ya propaganda za kijinga na kuweza kusimamia ukweli. Tusipoweza sisi, hiyo moja moja, mtu mmoja mmoja atapewa kama hizo posho za kijinga kweli. Posho ndogo sana, haziwezi kubadilisha maisha ya kijana anayejitambua kwamba tunatakiwa tuelekee wapi kama taifa. Lakini tunakubali vitu vidogo na tunakuwa machawa. Sasa hivi uchawa huko umehamia kwa mrengo mpana sana. Ukiachana na uchawa ambao unaonekana sana kwenye social media au kwenye nini, uchawa sasa hivi uko kwenye media, uchawa sasa hivi uko kwenye vyama vya siasa. Kwenye vyama vya siasa sasa hivi huwezi kupita kama wanasema, kwa mfano labda uchaguzi unafanyika ngazi ya mkoa, huku wewe huko ngazi ya wilaya. Kama huna mtu huko kwenye mkoa na taifa ambaye atapiga piga visimu fulani, yani huyu unamsifia huyu mtu, unamsifia, unamlinda, wanasema unamlinda, unamsifia, unampaka paka rangi, unafanyaje? Hao ndo ambao wanasababisha huku kwenye vyama pia wanachaguliwa vijana kwenye wings za vyama. Wakati mwingine vijana wanaona, unaona kabisa kama uwezo hana, lakini yuko kwenye hiyo nafasi kwa sababu kwenye ngazi ya taifa, kwenye chama kuna mtu au kuna watu wenye nguvu ambao kwa sababu huwa anawalinda, anaficha mambo yao yale ambao sio mazuri, wanapata hizo nafasi. Matokeo yake ni nini? Tunapata vijana wasio na uwezo, na vijana hao kwa sababu watakuwa viongozi wa kesho. Ndio, kwa vijana ambao wako kwenye vyama vya siasa ambao wamebahatika kupata nafasi kwa sababu ya kuabudu watu fulani pia, na wao wanaliharibu taifa kwa sababu kesho na kesho kutwa watakuwa viongozi. Na kwa sababu hii ni inaitwa yani unajenga utamaduni fulani wa kusifia, wa kuongea upuuzi, wa kufanyeje, wa kuabudu watu bila kuangalia hoja kwa msingi wake, bila kuangalia kesho ya watu walio wengi, bila kuangalia faida ya jamii kwa ujumla, kwa kuangalia tu maslahi binafsi. Mwisho wake tunakuwa na viongozi baadaye wa ajabu, kwa sababu tukumbuke ukweli, viongozi ni zao la kizazi chetu kilivyo. Kwa haya mambo kama tunahitaji kucontrol, lazima shangazi, vijana tukubali kuonyana kwa moja kwa moja, yani kuambizana ukweli kwamba unachofanya ni ujinga. Kwa mfano vijana wa BBT hao ambao kwenye huu mradi, vijana tuambieni huu ni ujinga, kama hawezi kujitetea. Vijana kama hawawezi kujitetea, hatuwezi kuwatetea. Yani kabisa hawataki wao kujitokeza kusema jamani, tunaonewa hivi, tumepelekwa hapa, tuliahidiwa hiki, leo tuna namalizia, nakaribia kumalizia. Leo tunaambiwa hiki, huu ni utapeli. Kama hawawezi kujitetea, kama taifa hili hakuna vijana ambao wanaweza kujitetea, ni aibu mzee wa miaka 60, 70 Eti anaandamana kwa ajili yako, eti unategemea taifa litabadilika. No, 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 no. Vijana hawa lazima kabisa tuwaambie kwamba sio rahisi. Sio rahisi, na wasilete mambo ya kuchekacheka. Sio rahisi, haki yao lazima wajue kuipigania. Lazima tujenge kwenye familia zetu watoto ambao tunawaambia lazima haki uipiganie. Watoto ambao wanajengwa katika malezi ya kuwa na maswali katika kila kitu. Leo unaona treni imeenda kutoka Dar kwenda Morogoro, imetumia masaa, wengine wanasema 5, wengine wanasema 4, lakini angalau uhakika kuna watu ambao wana confirm kwamba ni masaa 4, zaidi ya masaa 4 by the way, na ni kilomita 190 au na kitu pale. Tuliambiwa na Magufuli, kama mnakumbuka, nadhani hiyo iko mtandaoni. Treni hii SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, sio mpaka Dodoma, na wala sijakoti vibaya, kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ni masaa 6 kwa wenye kumbukumbu. Masaa 6, wakasema hakuna haja ya kupanda basi, ni karibu yani masaa 6 walisema. Of course nadhani ilikuwa ni over calculation, lakini ndio walivyosema. Leo hii unatoka Dar es Salaam kuja Morogoro kwa masaa 4 sijui 5. Halafu umeme mara umekatika, mara AC imezima, mara sijui, alafu kuna vijana wanatumika. Ni kwamba lazima tuwe na vijana ambao angalau kwenye mambo kama haya ya taifa, kama hilo suala la SGR, ukweli usemwe, ukweli usemwe, na tuwe na utamaduni wa kukosoana moja kwa moja, utamaduni ambao utatupa watu ambao wanaweza wakasema ukweli hata kwenye mazingira ambayo ukweli huo unaweza ukaudhi baadhi ya viongozi, kwa sababu sio kweli kwamba tukiwaremba viongozi ndio wanafanya vizuri. Tumefika hatua mpaka msiba umeumiza familia fulani, watu kadhaa wamefariki, hatuwezi kumpa mtu pole, hauwezi kusema fulani pole, labda mzee fulani, mzee anaitwa Emmanuel, kwamba mzee Emmanuel pole, hatuwezi. Unajua, tumpe rais pole na familia hii pole. Ni level nyingine ya upumbavu inakuja kuja kwenye taifa letu. Ndio tunajua kwamba taifa linapokuwa kwenye msiba mkubwa, rais na yeye anakuwa anaguswa, kwa sababu of course ndio kiongozi wa taifa hilo. Hata kwenye pole wanapeana, huwa wanapeana kwa namna hiyo. Lakini sisi wananchi wa kawaida huwezi kumwambia mzee fulani pole kwa msiba wako, ni mpaka rais. Ni ajabu sana tunapoelekea taifa hili linaenda pabaya sana, na vijana tunatakiwa tubadilike, tuambizane ukweli. Huu uchawa hautajenga kizazi cha kesho, sio cha sasa kwanza, sio cha kesho, sio watoto wala sio chochote. Kwa hiyo lazima tubadilike na lazima tuambie na lazima tuwe accountable, lazima tuwajibike. Tusitake kusema unajua ni umaskini ndio unasababisha haya mambo, sijui ndio nini. Hakuna uchawa uliotuletea maendeleo. Kwa hiyo hakuna option ya kusema labda ni matatizo tu ya uchumi ndio yamesababisha watu kuwa machawa, unajua maisha ni magumu mtaani. Hapana, lazima tujue kwamba sio rahisi, na lazima tujue kwamba kusimamia ukweli haijawahi kuwa rahisi, mapambano hayajawahi kuwa rahisi, na mabadiliko hayatakuwa rahisi, lakini lazima tusimamie kwa sababu ndio kitu sahihi kusimamia, na lazima tujue kwamba yanakuja kwa mbinu hizo hizo za kwamba tutapita pagumu, lakini lazima tusimamie ukweli. Shangazi, naomba niishie hapo. Mtandao wangu kama kawaida unasumbua sana.